Sababu hii ni miamba miwili ina nguvu kubwa, kila mmoja ana wafuasi wengi huko nyuma. Kilichotakiwa, na kuna jitihada zilifanyika, hawa wawili wasifike hapa tulipofika,
Ikawaje?
kwamba mmoja wao asingegombea, abakie mmoja. Kuna watu waliwaita hawa watu
Walimwambia nani asigombee? Ilitakiwa nani asigombee?
nafika huko. Na hiki kitu ninachotaka kukisema ni propaganda imekuwa inapikwa kwenye timu ya Mbowe kwamba Lissu anataka vyote viwili, urais na anautaka wenyekiti wa chama. Sasa kabla tujafika hapa, kuna watu wenye mapenzi mema na Chadema waliita hii miamba miwili, walijifungia siku tatu nao. Jamani, huko mnakoenda mtakipasua chama. Hebu fikirianeni, mmoja wapo asigombee. Tundu Lissu na Mbowe wakaulizwa, kuna ishu mbili za uraisi na wenyekiti wa chama. Kwa nini msikubaliane nani awe mwenyekiti, nani aje kugombea urais, ili mvuke salama hapa, msije mkawapasua watu wenu.
Nani agombee?
Ikawaje?
Tundu Lissu akasema mimi nahitaji kuwa mwenyekiti wa chama, nikijenge hiki chama, niendeleze mapambano, nikijenge chama vizuri, nirudishe credibility. Mbowe gombea mwenyekiti mwakani. Mwenyekiti akakataa urais mwakani.
Uraisi.
Ni kikao cha siri kilichodumu kwa siku tatu. Freeman Mbowe na Tundu Lissu, miamba miwili ya siasa za Tanzania, walikutana kujadili hatima ya Chadema. Lakini nini kilichojadiliwa na kwa nini hawakufikia makubaliano? Karibu kwenye uchambuzi wa kina, na usisahau kusubscribe kwa habari motomoto. Leo Januari 6, 2025, Gervas Lyenda akizungumza na Clouds amefichua taarifa za kikao cha siri kati ya Freeman Mbowe na Tundu Lissu. Kikao hiki kilifanyika kwa lengo la kuepusha mpasuko ndani ya Chadema kufuatia mchuano mkali wa nafasi ya uwenyekiti wa chama. Kwa mujibu wa Gervas, kikao hiki kilihudhuriwa na watu wenye mapenzi mema na Chadema waliowataka viongozi hao wawili wakubaliane kuhusu nani au mwenyekiti wa Chadema na nani agombee urais mwaka 2025. Katika kikao hicho cha siku tatu, viongozi hawa wawili walihimizwa kugawana nafasi ili kuhakikisha mshikamano ndani ya chama. Tundu Lissu alitaka kuwa mwenyekiti wa Chadema, akisisitiza kuwa nafasi hiyo ingempa uwezo wa kuimarisha chama, kuendeleza mapambano ya kisiasa na kuhakikisha Chadema inasalia kuwa salama zaidi. Freeman Mbowe alishauriwa kugombea nafasi ya urais wa uchaguzi wa mwaka 2025 ili kuendeleza harakati za kisiasa kitaifa kwa niaba ya chama hicho. Hata hivyo, licha ya shinikizo kutoka kwa walioitisha kikao hicho, makubaliano hayakufikiwa. Lissu alisisitiza kuwa dhamira yake kuu ni kuwa mwenyekiti wa Chadema ili aendeleze nguvu za chama. Mbowe alikataa pendekezo la Lissu, jambo lililoonyesha uwazi ya kwamba viongozi hao wawili wana maono tofauti kuhusu njia bora ya kuendesha chama kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2025. Je, Chadema itavuka salama? Kikao hiki kinaibua maswali mengi kuhusu mustakabali wa Chadema. Je, mvutano huu kati ya Lissu na Mbowe unaweza kusababisha mpasuko ndani ya chama? Ni nini hatma ya mshikamano wa wanachama wa Chadema ikiwa viongozi wakuu hawawezi kufikia makubaliano? Je, hii inaweza kuwa fursa ya chama kujipanga upya au ni mwanzo wa changamoto mpya? Na mwisho, nani atakuwa mwenyekiti wa Chadema? Januari 21, 2025 ndiyo siku ambayo historia mpya ya Chadema itaandikwa. Je, Freeman Mbowe ataendelea kuwa mwenyekiti au Tundu Lissu atachukua nafasi hiyo? Wakati utaamua. Tupe maoni yako kwenye sehemu ya maoni hapa chini. Usisahau kusubscribe Wananchi TV ili upate taarifa zaidi za uchambuzi wa kisiasa. Asante kwa kutazama.
Lazima Wakubali kutofautisha. Mbowe ni mgombea kama Lissu. Nikizungumza jambo kurusha kwa upande wa Mbowe, sirushi kwa chama, narusha kwa timu Mbowe. Sasa wenyewe ukikaa ukiwasikiliza unaona mna nani, unazungumza vitu ambavyo vina nani, unakichafua chama, unakiweka chama wakati sio chama. Nazungumzia timu Mbowe. Sasa wenzetu wanaona wao ambao wako kwenye timu Mbowe ndio wamesimama na chama. Sisi ambao tupo timu Lissu hatusimami na chama. Hiyo mentality kwanza inatakiwa itoke. Sisi wote ni wa chama kimoja. Nikikosoa namkosoa Mbowe na timu yake, na yeye akinikosoa ananikosoa mimi na anaikosoa timu Lissu.
Liana.
Wote tupo kwenye taasisi.